Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Aisee, kinachovuma kwa sasa au kinachotrendi kwa sasa mitandaoni ni kuhusiana na story ya mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa sasa hivi amemake headline sana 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 sana. Yaani kila mtu anaongea, ukipita hapo utakutana na Hamisa, ukipita kule Hamisa, wengine wanamuita ni mdangaji, wengine wanamuita kwamba ame move on kwa sababu ni mwanamke mzuri. Kipindi cha nyuma nadhani tulikuwa wote wanafamilia wa Together, mtakuwa mnatupata vizuri. Tulikuwa tunaletea habari tofauti tofauti za Hamisa pamoja na Rickross. Zimeanza zamani sana, zamani huyu anakuja na comment kwa Hamisa, huyu na Hamisa na comment kule kwa Rick Ross, ana like picha vitu kama vile. Baadaye tukaja kuona akawa ni akatangaza kuwa official, akawa ni ambassador wa kinywaji cha Berea, vitu kama vile. Unasema kwamba hakuna mapenzi hapo, hawa watu wanafanya biashara. Hamisa anatangaza kinywaji cha Rick Ross ambao ni Berea, vitu kama vile. Kwa hiyo ni mambo tu ya biashara na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Wakawa wanajipa matumaini hivyo, lakini wengine wakawa wanasema kwamba hawa watu wana mahusiano. Kwa nini Hamisa anakuwa na comment hivyo, anaweka emoji ya love, Rick Ross anakuja na comment. Pia kafikia mpaka point ya kuja Hamisa Mobetto akaandika kwenye The Shade Room, page kubwa sana kule Marekani, page moja kubwa ya gossiping huko Marekani ya The Shade Room ikiwa imemwandika kwamba Hamisa bana naye amekuwa miongoni mwa wadada ambao watakuwa wanapigania penzi la Rick Ross. Na Mange Kimambi akamshauri akamwambia kwamba isee, huku huyu mwanaume uwe naye makini sana kabla hujakubali kuwa na wewe, yani kabla hujakubali akujue kimwili, inabidi akuachie kwanza pesa za kutosha kununulia bonge la ndinga ndo uje Marekani, kwa sababu huwa anawazalisha afu anawaacha. Kwa hiyo anaweza kuzalisha pia na wewe ukabaki roho hauna kitu chochote na umedate na mtu ambaye ana pesa zake. Rick Ross, rich forever. Sasa mambo yalikuwa ni mengi sana, wengine walikuwa wanapinga, mara inakaa time inafikia muda mrefu kabisa hata umuone Rick Ross na comment, huoni tena Hamisa anaenda comment kwa Rick Ross. Watu wakasema kwamba huenda tuko ni mambo ya biashara, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yao. Juzi kati hapa kama amefanya Rick Ross, Rick Ross akafanya interview pamoja na mtangazaji mmoja hapa Tanzania, akawa amemuuliza kwamba naona siku hizi kuna ukaribu kati yako pamoja na Hamisa Mobetto. What's going on? Kinaendelea kipi kati yako na Hamisa Mobetto? Na Rick Ross akasema kwamba yes, there is a connection me and Hamisa, kuna connection kubwa sana, vitu kama vile. Watu walipomsikia Rick Ross anasema kuna connection, vitu kama vile, wakaanza kuhisi kitu, huenda kweli hawa watu wana mahusiano. Wengine wakasema kwamba itakuwa ni kazi, huenda Hamisa pia ameomba afanye kazi naye, vitu kama vile. Sasa imeenda imeenda imeenda, ikafikia hatua sasa Hamisa akaonekana yuko Dubai. Watu wakasema kwamba Hamisa kapelekwa na mshikaji kule Dubai. Kuna mshikaji ambaye ni Mtanzania hapa, mheshimiwa fulani hivi, kampeleka kule, sina nani, umeenda kula maisha, lakini baada ya kutoka Dubai atenda zake Spain. Ilikuwa ni story hizo, lakini hatujakaa vizuri, Hamisa akaonekana Dubai, tukashangaa kuna post ya Rick Ross akitangaza kwamba atakuwa na show yake Dubai siku ya tarehe 25 ambayo ilikuwa siku ya jana. Wakasema kwamba inaonekana kabisa Hamisa katangulia Rick Ross kwa sababu alikuwa anaanzia Ufaransa, Paris, alikuwa na show kule, baadaye anakuja Dubai. Kwa hiyo ameanzia kwanza Paris, Ufaransa, baadaye anaenda Dubai, anaenda kukutana na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa kaambiwa na Rick Ross wakutane kule, unajua zile. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana huko na hivi na hivi. Sasa kwa nataka tuone, je, Hamisa atakutana na Rick Ross, na kama atakutana itakuwaje? Je, watakutana kama tu washikaji, marafiki, watu wanaofanya biashara ni kama ambassador tu wa kinywaji cha Berea, au watakuwa kuwaje? Mkao akishakutana itakuwaje? Sasa kilichotokea baada ya kukutana ndo hizo video ambazo naenda kuwekea muda so mrefu hapo. Mambo yalikuwa ni mazito sana, mahaba yalikuwa ni ya moto, mambo yalikuwa ni hatari sana. Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto, unaona Hamisa anajiachia sana. Hebu tuangalie kwanza hizo video alafu tuone watu wanasema nini kuhusiana na hizo video. Kama kutoka hizo video unaona Hamisa anajiachia kabisa. Hamisa amerelax, anashikwa, anashikika, mtoto kalainika. Hapo hakuna urafiki, hapo hakuna, yani hapo kifupi ni kwamba Hamisa na Rick Ross wana date. Watu wanamtafasiri Hamisa ni kwamba mwanamke fulani ambaye ni cheap sana.
Yaani kuanzia tu ametangaza tu amekutangaza kuwa ambassador wa kinywaji cha Brea, tayari umeshampenda. Watu wanasema kwamba Hamisa kaenda kwa Rick Ross anatafuta maarufu. Wengine wanasema kwamba Hamisa kaenda kwa Rick Ross anatafuta pesa, kwa sababu yeye lengo lake ni kuwa na watu ambao wana pesa tu. Ndio maana wote ambao ana skendo nao kudate nao, kina Mondi ambaye amezaa naye, Majizo ambaye amezaa naye, Fred Vinyabei ambaye yuko date naye, ni wote ambao pia wana nafasi kipesa. Kwa hiyo sasa ameamua kwenda global, ameenda mbali zaidi kutoka Tanzania na kwenda kwa Rick Ross, Rich Forever, mtu mwenye pesa zake. Kwa sasa hivi wanadai kwamba Hamisa anachokitaka yeye ni pesa tu na si kitu kingine. Hana true love, hana mapenzi ya kweli, lakini anachokiangalia yeye ni pesa. Mambo ni moto sana. Hamisa kikweli naweza nikasema kwamba umeupiga mwingi. Kama kuupiga mwingi basi umeupiga mwingi sana, kwa sababu umeweza. Unajua kusimama, yani ulivyoanza ilikuwa kama vile like a story tu, yani kama vile hamna issue yoyote, hamna issue yoyote. Kumbe Hamisa alikuwa ameshaona na Rick Ross, Rick Ross ameshamuelewa. Sasa na wale wapenzi wake na Rick Ross itakuwaje hapo mimi sijui. Kikubwa ni kwamba sisi hawa watu wako happy, wana mahusiano. Mtanzania wetu anachotaka baki salama, hao wengine si Rick Ross na wapenzi wengine watajuana wenyewe. Kupitia ukurasa wa Instagram kule wa mwanadada Hamisa Mobetto Insta story ameweza kuposti video hizo ambazo unaona anaenjoy kabisa. Sio Hamisa tu, mkasema labda kajipendekeza Hamisa hata Rick Ross pia ameweza kuposti video hiyo kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story. Wote wameposti kwenye Insta story, na Rick Ross akaenda mbali akamtagi pale Hamisa Mobetto, watu wamjue, akamtagi pale Hamisa Mobetto, mjue kwamba huyo ndo mrembo kwa sasa ambaye kidogo mimi ananifariji moyo wangu, moyo wangu uko fresh kabisa, uko full sana. Naona sisi timu Hamisa wako happy sana, wako proud na hii kitendo ambacho kimetokea siku ya jana. Naona Rick Ross pia anaweza kajiongezea hata followers kwa sababu Watanzania wanapenda vitu kama hivi. Yaani wakisha kuona umempenda mtu wao, basi wanasema kwamba yes, we hii ndio sehemu sahihi ya sisi kuwa, kwa sababu unampenda Hamisa wetu. Yuko Dubai kule wanakula maisha jamani. Usiombe kukutana na bwana Pepsi. Watu wana enjoy, unaposikia kwamba tuna enjoy Aristote, tuna enjoy Aristote. Na unaona hapo video Rick Ross akiwa na Hamisa Mobetto, alafu Rick Ross anataka deep kiss. Hamisa akakataa kidogo, akasema kwamba sio time yake. Sio time yake. Anamsogezea ulimi lakini anasema kwamba sio time yake. Rich Forever anasema kwamba richer than so kama richer than I never been d. Sasa kaandika nini huyu? Unajua wazungu au Marekani mwingi sana Kiingereza cha kihuni. Lakini hapo anaenjoy Rick Ross, umekuta hapo tayari kashakuwa mwepesi kitambo sana kwa sababu ya Hamisa alikuwa naye. Alikuwa naye anaenjoy maisha jamani. La jamani, tafuta pesa kijana. Na watoto wazuri wanakuja tu wenyewe. Imagine Hamisa akaamua kumfuata mwamba, umekutana kule nini, mambo yameisha. Hakuna maneno mengi sana. Hakuna maneno mengi. Allow me to get invest a greater wifi. Huyu ni Rick Ross anasema kwamba jamani, mniruhusu mimi nifanye investment hapa ya wifi Dubenga au Dubai. Mambo ni bol bol, mambo ni mazuri zaidi. Wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hilo swala ambalo limeweza kutokea siku ya leo kwa Hamisa Mobetto na Rick Ross? Wewe comment yako mtandao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kujakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.